Zai, si umesema natafuta mkeka? Au? Zai Kijiwenongwa mmemuona jamani Zai. Kanyoa eti. Mkeka wenyewe ndio huo?
Utafanyeje?
Hivi Zai. Tandika mkeka hapo tukae kwanza. Jamani Zai Kijiwenongwa mmemuona? Kanywa unga unga.
Nimenyoa kikongo.
Umenywa nini?
Kikongo man.
Nafikiri umenywa kikongo. Lakini kwa unataka kukaa na nywele wewe?
Njoo nao shoga yangu tutandike hapa juu yake.
Nini? Mkeka mwingine?
Mikeka maana iliteka shoga yangu imejaa vumbi. Keka ila wana kijoto wa mji huu. Makao ndo hapa mpaka umeisha, makalio anapomaliza mkeka.
Kwa kweli.
Maona kazi.
Na kweli makali.
Makalio anapomaliza mkeka.
Kwa umbea make
Au mbea shoga yangu. Tukae tumuunye tumalize shoga yangu.
huwa kwako nini? Uweke kwa juu eh.
Hapa ndo kikaoni.
Tukae si kwa raha zetu. Ya Rabbi.
Utakula sasa mmekaa na wageni labda mnakula watoto nguo zimewachanika. Watoto huku kwanza wanakaa hata nguo miaka 3 wanayo hiyo. Waume waende kwa Wahindi huko misikitini wapewe mibwanga tuletewe wavae. Baada ya mibwanga kapewa yatima waanza kumtaani vaeni. Au sasa una ndugu yako mwenye maini maini yenye mwenye hela sasa miguu zangu kuna watoto nyumbani unaenda kwa wanao wavae. Lakini shogangu huku watoto nguo sikukuu, bei sikukuu. Mwanamke ngali ngali shogangu ameng'aa, lakini sio atoe hela kamle mwanae, hakuna kitu kama hicho.
Mpaka sikukuu.
Mpaka sikukuu mtoto mpaka anaona uchungu. Pengine uko baa, maana mimba yako iko wazi shoga yangu. Uko baa unakuwa na mzee unakula, anatoka mtoto anachomoka anakuja kwenye meza anakaa. Mtoto yuko safi. Wewe unaona atoka unamfukuza bwana, muache akae. Ungetaka ungemwogesha mwanao ungemnunulia nguo nzuri, lakini huku watu kununua nguo hawanunui. Wanathamini akalipe kikoba, akalipe asa, akalipe sijui nini, lakini kukaa chini athamini mtoto hakuna. Basi hela mikopo ingetoka tukanunue nguo. Hakuna mtoto kununua nguo. Hela ikitoka losheni gani imeingia, gauni gani limeingia jipya, kitenge gani kimeingia. Watoto watembea makalio wazi. Watoto jezi zimewaisha, sema wanasukumana kwenye milima. Mtoto wa kike ana nguo za ndani mbili. Mama nini nunulia, anamzesha mbele za watu. Mama toka alivyonunulia mwaka jana zile nguo zote zimenisha za ndani. Ukichunguza ni kweli watu tuko biza tuwathamini watoto.